Kwanza mimi tokea nisainiwe Kirui sijawahi kutoka Kirui.
Ili kupata habari zetu mara kwa mara, bonyeza alama nyekundu, subscribe. Moz Public TV, hatubagui. Hapo utapata entertainment, interviews mbalimbali na mengi. Subscribe YouTube channel yetu Moz Public TV.
Alright, ni vipi ni aje? Karibu tena kwenye exclusive interview ambayo naifanya na Feko Amadan. Hii hapa ni Moz Public TV. Mimi ni Fizo Mtebwa, Mr Talent TZA. Ukiniita Mr Hujui unakuwa hujakosea, lakini pia ukisema mtu na nusu nitaitika. Nyuma ya kamera amesimama Boaz, ndo anaifanya picha inakaa kama clear kama bomba zewe unavyoweza kutuona hapo ulipo. Kama hujasubscribe hakikisha una subscribe ili usipitwe na kitu chochote ambacho kinaendelea kuhappen Moz Public TV. Moz Public TV hapa ni kwetu bwana. Vipi mzee?
Kama kaa.
Kama unyama.
Bado poa tu.
Bomba bomba.
Sana.
Unyamwezi mwingi.
Kama kaa.
Feko Amadan, kitambo sana mzee.
Tupo kaka.
Vipi na ile nani kazi yako ya stylish ndo bado unaendelea nayo au saizi unazama in deep na muziki?
Oh, mimi sifanyi kazi za stylish.
Unauza nguo?
Kazi za stylish ndio zinanitafuta mimi.
Au sio?
Yeah. Mimi sitafuti.
Hebu ngoja kwanza, yani hapo kwenye kuzitafuta. Yani zinakutafuta vipi?
Kwa sababu unaweza kufanya kitu ukasema ni stylish. Ila mimi sijibase sana stylish.
Okay.
Kwa labda style yangu ninayoishi ndio inaruhusu kuwa hivyo.
Wewe unavyoishi.
Yeah.
Na zewe unavyoishi wewe, watoto wakali wale mapisi warembo wanakuwa wanakuonyesha hali gani?
Mimi nashukuru tunaishi nao tu.
Okay.
Yeah.
Na wanaonyesha hali ya kupenda.
Mapenzi na hivyo vitu tofauti kaka.
Okay.
Yeah.
Vipi kwanza maisha ya sasa na ya miaka kadhaa iliyopita hapo nyuma? Sasa unaona maisha yako vipi?
Sasa hivi tunamshukuru Mungu.
Bomba bomba.
Sasa hivi tunamshukuru Mungu. Tukishamshukuru Mungu tutakuwa wanafiki.
Okay. Mara ya mwisho nilikuona ukihojiwa Alobo Vibe na ulikuwa mnaitangaza Kirui First EP ambayo pia kuna baadhi ya ngoma ambazo ulikuwa umezirekodi. Sasa hivi nakuona upo karibu sana. Lakini baadaye, sorry, lakini baadaye uliondoka, hatukuelewa, hatujakuona kwenye Kirui First EP na hatujakuona kwenye ngoma yoyote ile. Sasa hivi tunakuona upo karibu sana na washikaji wa Kirui, tunakuona sana. Vipi? Ni kwamba unarudi Kirui au hili swala limekaa vipi?
Kwanza mimi tokea nisainiwe Kirui sijawahi kutoka Kirui.
Serious?
Sijawahi kutoka.
Jamani, huyu kijana anatupiga, umeanza kutupiga.
Kwa sababu tulivyotangazwa tumeingia. Unajua kusikia mimi nimetangaza kwanza amenitoka au tumegombana tumefanya.
Lakini sawa, mimi nakuelewa. Lakini tukifuatilia status zako ambazo ulikuwa unaposti, ulikuwa unasema na kwenye EP yao mimi sitokuwepo. Hujawahi kuposti kitu kama Serious?
Sijawahi. Na sijui kama naweza kufanya kitu kama hicho.
Okay, nini ambacho kilisababisha usiwepo kwenye ile Kirui First EP?
Majukumu.
Majukumu.
Yeah, kuna vitu vilipenya, si unajua?
Means
Kwa hiyo ikabidi kwamba muziki ni muhimu, ila venyewe na venyewe vikao kipaumbele sana.
Au ndo ile biashara yako ya mtumba boy. Unasemaga mtumba nini ile?
Mtumba ule.
Mtumba kuna jina, kuna namna fulani unaita hivi, si mtumba.
Mtumba company.
Ya, mtumba company. Mtumba company ulikuweka busy.
Hapana, kuna vitu fulani tunajua katika maisha kuna vitu vingi tunafanya. Sio muziki, sio mtumba tu.
Okay.
Ya, vitu ni vingi sana.
Sasa hivi upo Kirui, tutegemee kukuona kwenye magoma au vipi?
Sio sasa hivi, toka kitambo.
Okay, toka kitambo upo Kirui. Umekuwa na zaidi ya miezi 6, eh?
Ya, miezi 6 sasa.
Hatujaona goma lako likitoka
Miezi 6 uongo, miezi kama 4 hivi.
Miezi kama 4.
Yeah.
Hatujaona goma lako limetoka Kirui mzee.
Kwanza mimi kusema ukweli kipindi cha vumbi sifanyi kazi.
Really?
Really.
Unafanya kazi kipindi gani?
Kipindi ambacho watu yani vitu vimenawili, si unajua kwa kuna mvua vitu vimenawili. Hata si binadamu tunanawili pia.
Ndio.
Yeah.
Wakati upo nje ya Kirui, ili swali nilikuwa najiulizaga sana baada ya kuona ngoma yako ile umeimba ile ilikuwa inaitwaje, Kidege kile, ilikuwa na jina gani?
Ni mimba na Zuu.
Yeah, mimba na Dogo Zuu.
Yeah.
Ya, ile goma nilikuwa naiona lakini nilikuwa naona kuna mazingira fulani hivi ya upenzi mliigiza mle. Haijawahi kutokea kwamba ukamtamani Dogo Zuu kwamba siku moja mdeti na moyo wa penzi?
Mimi sijawahi.
Really?
Really, mimi sijawahi. Yule kama dada yangu tu.
Kama dada yako.
Yeah.
Ndo.
Ndo dada yako kwenye lebo.
Dada yangu kama shemeji yangu pia, si unajua ndo mume wake Nyago nini.
Au sivyo?
Yeah.
Okay, mi kuna kitu ambacho nataka nijue kutoka kwako. Wakati unaanza kuimba muziki, ulikuwa na ulitegemea siku moja utakuja kufanya hizi kazi za kuuza mitumba kama unavyofanya?
Kwanza mtumba mimi nimeweza kufuatilia zamani. Unajua kuna vitu ambavyo tunatamani kuvifanya lakini hatuna uwezo wa kuvifanya. Ila sometimes tukipata kidogo tunachokipata tunajikita.
Okay.
Yeah. Kwa hiyo nilikuwa natamani sana, kuna vitu vingi natamani sana. Ila kwamba nini?
Money.
Money, unajua pata hela unaweza kufanya vitu vingi. Sasa hivi hela inapatikana kupitia hela.
Yeah.
Hela inapatikana ndio kulima nini.
Sasa unapata hela.
Ukipata hela unapata hela. Yeah. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo nilikuwa natamani sana nivipate na nipate hela kiasi kadhaa. Unajua zamani, maisha zamani ilikuwa ni yeah. Kwa hiyo kidogo nilichopataga hapa nikajikita kidogo.
Ndio.
Yeah.
Okay, kuna ile watu wanasema kwamba mnapopata hela ndo mnaondoka Dar es Salaam mnaenda kula pesa huko. Lakini baada ya pesa kuisha au eza hela kuisha mnarudi huku kwetu kwenye ile vumbi kuja kusaka zingine. Kuna ukweli ndani yake?
Kwanza mimi sija kutoka hapa kwenda kula hela huko.
Unajua kwenda kula bata.
No, naenda kutafuta hela huko huko.
Sio? Unaenda kutafuta hela kule.
Ya huko wanakusema wanakula bata, sisi ndo tunahangaika huko.
Hujawahi kutoka hapa ukaenda ukapata mchongo kwamba kuna hela imeingia kwenye simu ndio ikakufanya uende Dar?
Mimi sina michongo kaka. Michongo naitafuta mimi mwenyewe.
Really? Sasa wewe
Yaani ukiona mimi na michongo kwamba mimi na create kitu changu nasema kwamba hapa nitafanya hivi nafanya hivi. Sina mchongo wa mtu kwamba chukua hela sijui nipostie, sifanyi hizo kazi. Yeah.
Okay, kuna vijana aidha kuna wanamuziki wenzako ambao wako serious sana na muziki na hawafikirii kufanya biashara yoyote ile. Ukiwa kama mtu ambaye unajihusisha na biashara hizi za kuuza mitumba na mambo mengine, unaweza ukawashauri nini vijana hasa wanaokutazama kupitia Moz Public TV?
Katika maisha kwanza ni uwekezaji.
Okay.
Mimi kwanza na muziki, unajua jina ni hela. Watu wanashindwa kuelewa, ukiwa na jina una hela.
Jina hela.
Jina hela kaka. Una jina una hela.
Okay.
Wapi hela sasa? Ndio pale ambako watu wengine wanafunguka akili, unakuta wanafanya hivi, unakuta Diamond analeta Diamond karanga, analeta Chibu perfume. Kwamba ukisikia kitu cha Diamond lazima utanunua.
Tano.
Sasa hapa sisi tunategemea kwamba muziki. Muziki unakupa njia ya kutafuta hela. Sio muziki unakupa hela. Unakupa njia kufanyaje ya kutafuta hela, sio unakupa hela. Yeah.
Hivi ulishawahi kufikiria hiyo biashara aidha kazi unayoifanya kwa ajili ya kujiingizia hela kinyume na muziki, ikija siku moja ikakuongezea kipato kikubwa, unaweza ukaacha muziki kabisa?
Sasa muziki ndio unanifanya mimi niwe hivyo. Sasa naachaje muziki sasa?
Mimi siwezi kuacha muziki.
Siwezi kuacha muziki kwa sababu muziki ndio unanifanya mimi niwe fake, niwe nauza huo mtumba ni muziki. Yeah.
Umesema kwamba wewe uko kimya kutokana na ufanyi muziki kwenye hali kama hii ya vumbi, kwanza kumechafuka sana na nini, unafanya masika.
Miezi hii wa 6, wa 8, wa 9 ni miezi ya kutulia.
Miezi ya kutulia.
Unafikiria utafanya kitu gani?
Means that mimi ndo nilikuwa naelekea huko. Ina maana muda wote huu unajipanga kufikiria nini ambacho utakwenda kukipresent kwa watu miezi inayofuata.
Ya mwezi wa 9 kuendelea. Lakini mwezi wa 8, mwezi wa 7 ni muda kama usiku, au ni kama usiku. Ni kama mwaka usiku hapa, yani tumelala hivi. Yeah.
Hivi kwa mada ni kweli wewe una mtoto kweli? Una mtoto wa mtu unaishi naye chumba?
Mimi sasa hivi nipo single, sasa hivi na wiki kama mbili nipo single.
Serious?
Yeah.
Upo single kabisa?
Yeah, nipo single.
Na hiyo imetokana ulikataliwa, ulikataa?
Kukataliwa kupo, kukataa kupo. Si unajua katika mapenzi sasa hivi tukataani tena. Sasa hivi tunazinguana tu, unajikataa, unajikataa.
Au Feko unawazingua watoto kwa sababu ya hivyo, yani wewe unapiga chuma wewe, si ndio?
Hamna, mimi sizingui mademu. Unajua unapompenda mtu umempenda mtu tu. Sio kwamba umempenda mtu ndio sababu kumzingua au kwa sababu ni mtu gani ndio sababu kumzingua, no.
Okay.
Yeah.
Watu wanakutazama kupitia kamera za Moz Public TV, waambie plani zako na lini utaanza kuwafurahisha.
Naanza kufanya muziki mwezi wa 8 mwishoni au aidha wa 9, na tuna plani vitu vingi kichwani.
Okay.
Yeah, tunatengeneza hela. Sasa hivi tumeachana kwanza na mapenzi tena.
Tia mapenzi pembeni.
Tunatia pembeni, tunafikiria kwanza hela. Yeah.
Okay, ukiwa kama msanii, tukiachana na mambo ya biashara ya duka na nini, turudi kwenye muziki. Kizoboy ni mwanamuziki ambaye pia mnatoka sehemu moja. Wewe ukipewa nafasi ya kumshauri Hasa hasa kuhusiana na ile tabia ya kuongea. Unaweza ukamwambia kitu gani hasa?
Kumwambia kitu gani labda
Unaweza ukamshauri vipi Kizoboy?
Kwa tabia zipi au kwa tabia zake au nini?
Yaani kwa the way alivyo, yani Kizoboy yule unamfahamu, unamuona na bila shaka kuna kitu ambacho aidha kuna namna ambayo anaenenda wewe hupendi. Sasa kupitia kamera za Moz Public unaweza ukamshauri kitu na akakisikia.
Kwanza ni kama kaka yangu yule, afu kama brothers, tuseme kama familia yangu. Unajua tunafanya vitu vingi nyuma tena muziki. Tunatembeleana, tunapiga story.
Okay.
Kwa hiyo kuna makosa makosa kidogo, unajua sisi wote tukamiliki. Kwa hiyo kunaweza kuwa na makosa kidogo kidogo ambayo anafanya katika tuseme katika sanaa, si ndio? Kwa sababu ya manyumbani ya nyumbani.
Yeah, yes.
Katika sanaa mimi naweza kumshauri kwamba atulize. Unajua msanii ni ajitulize, yani asitoe sana ngoma kwa ngoma.
Ajitulize. Okay.
Yaani ngoma kwa ngoma unatoa underground.
Ajaribu kutoa nyimbo kwa kutarget.
Kwa kutarget ya. Anatoa nyimbo kwa kutarget kwa sababu hapa kwetu tunategemea kwamba mtu fulani akitoa wimbo na mimi nitatoa wimbo, no. Yaani sanaa ipo hivyo. Inatakiwa unatoa nyimbo kwa kutarget. Kwamba hapa nitatoa nyimbo mwezi wa 7 mwishoni. Naangalia, sio wasanii wengine wanatoa nyimbo kwa sababu ya tunzo nini. Wasanii wakubwa.
Okay. Yeah.
Ndio Diamond anatoa nyimbo kwa sababu ya tunzo ya MTV, kwa sababu ya free ya hapa kwetu havipo. Sasa hivi inatakiwa sasa tu tunatoa nyimbo sasa kwa watu mashabiki wa wewe na shauku ya katoa tupo naye. Sio kwamba tu yule link tu inakuwa kama inatoa ile ladha msanii.
Ya, ukiwa wewe bila shaka unamuona sana na unasikia mziki wake na mwaka huu ameachia hit song katisha sana, yani katisha ile kinoma noma.
Katisha.
Wewe unaweza ukamweka katika level gani? Anaweza akawa msanii bora wa mwaka, anaweza akawa msanii namba moja hapa kwetu camp au vipi?
Anaweza akachukua nyimbo bora ya mwaka.
Lakini sio msanii bora.
Yeah.
Really?
Nyimbo bora ya mwaka anachukua kabisa.
Okay, neno la mwisho kwa watu wanaokutazama.
Mimi napenda pia na nafurahi wanavyotufuatilia.
Okay.
Nafurahi wanavyotufuatilia TV zetu. Mambo yanaenda vizuri.
Wewe.
Mungu anasaidia na tunazidi kutafuta hela.
Kutafuta hela.
Tunatafuta hela.
Una neno lolote la kuwafariji vijana wenzako kuhusiana na mambo ya kutafuta hela?
Tutafute hela kwa sababu ukiwa na hela kaka, popote unaingia. Popote unaingia, sio bungeni, sio popote unaingia.
Ukiwa na pesa.
Ukiwa na hela, demu wote unamkamata.
Sio.
Mimi ninavyokuambia kaka, sisi tunaishi.
Okay, bwana, huyu Feko Amadan. Mimi nataka u subscribe kama huja subscribe, lakini pia jamaa anakuja kuanza mziki mwezi wa 8, atakuja kukupa magoma kama yote. Lakini mimi ninachokuomba tu, kama kutakuwa kuna uwezekano wa kuwa na channel, usiache kwenda kusubscribe, lakini pia usiache kulike na kushare comment kwa ajili ya kupata kila kitu kipya ambacho kitatoka kwake. Mimi naitwa Fizo Mtebwa, nyuma ya kamera ni Director Boaz. Tukutane hapo baadaye baadaye.
Ili kupata habari zetu mara kwa mara, bonyeza alama nyekundu, subscribe Moz Public TV, hatubagui. Hapo utapata entertainment, interviews mbalimbali na mengi. Subscribe YouTube channel yetu Moz Public TV.